Ziara hii ina malengo makubwa mawili. La kwanza ni kueleza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi ambaye ametimiza miaka 4 ya uongozi wao. Kwa hiyo kimsingi kuna mafanikio makubwa katika jimbo letu katika sekta zote. Kwa hiyo tumeona ni busara tupite tueleze wananchi mafanikio. La pili, kuna mambo ambayo sisi kama bunge tuliahidi, yako ambayo tumeyatekeleza, lakini kuna mambo ambayo bado changamoto zinaendelea. Kwa hiyo kuja kuwasikiliza wananchi. Tumekuja na utaratibu mpya kabisa wa utatuzi wa kero papo kwa papo. Kwa katika siku zote hizo tatu tumejikita zaidi katika utatuzi wa kero za wananchi za papo kwa papo na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Kikundi chetu sisi tuna changamoto, tunahitaji freezer kwa sababu mpaka sasa hivi freezer ni kitu muhimu sana. Pia tunahitaji kuka kwa sababu biashara zetu kubwa ni vyakula vya kuoka. Ni changamoto sisi kujituka matrea mpaka kwenda mabeka kila siku. Kwa hiyo kwenye hili mheshimiwa, naomba mtusaidie.
Yaani wizi umezidi laisa kiasi. Mimi mwenyewe juzi nimeibiwa rice cooker, nimeibiwa blender, nimeibiwa pasi, nimeibiwa na jagi la maji ya moto ambalo linanisaidia kumpelekea bibi yangu, maana na bibi yangu. Kwa hiyo watoto au vijana naona hapa wanapita sana watu, hata hatujui wanatokea wapi. Manake wewe mwenyewe akipita mtu unashtuka, huyu mtu anakwenda wapi? Na shaka Mnazi Moja, tunaomba watu wajitahidi kufanya msako msako na hapa mitaani kwa kweli.
Lakini hoja ya pili ilikuwa ni hoja ya wizi. Wizi umezidi katika eneo hili. Hili kidogo limenishtua. Yaani jimbo la waziri wa mambo ya ndani kuna wizi? Nimeona ni waite wahusika wa usalama waje watueleze ni kwa nini wananchi wa Kikwajuni Bondeni wanaibiwa, na watueleze, sio maelezo, mimi nataka vitendo kuhakikisha unakoma wizi huu kuanzia leo. Kwa eneo hili tumeona kuna mtu mmoja amezungumza hapa mahitaji mama ntilie, nataka nimpongeze sana, na kwa kuwa amesema hapa hadharani, wala sina sababu ya kutokuamini. Sidhani kama mtu mzima atasimama hapa mbele za watu, tena ndugu zake na jirani zake, aseme kitu kisichokuwa cha ukweli. Kwa hiyo mmetokezea kumwamini, na sisi leo tutamkabidhi hicho alichokiomba, sijui ni freezer, kwa utaratibu wa papo kwa papo.
Kwanza niwashukuru wananchi wa Kikwajuni kwa kuongea na Mheshimiwa Waziri, wakawa wazi wakasema zile changamoto za kiusalama wanazopata, na Mheshimiwa Waziri akatoa maelekezo. Yale maelekezo tumeyapokea na tumeshaongea na sheha, tumeongea na wananchi, tumekubaliana kwamba tutakuwa na kikundi cha ulinzi shirikishi kuhakikisha kwamba vijana wachache, kwa sababu ni wachache sana, hawazidi watatu wanne ndio wanaosumbua hapa na ni eneo hili tu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama. Na tuna bahati nzuri eneo hili liko jirani sana na ofisi ya kamanda hapa, na kwa hiyo tutaleta askari wa kutosha, tutahakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama. Kwa hiyo wananchi ni waahidi tu kwamba Kikwajuni jimbo hili ni jimbo muhimu, pale Miembeni ni eneo muhimu, na maeneo yote haya ni maeneo muhimu ambayo ni mjini kabisa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba panakuwa salama muda wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.